E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Kconnect27. E bwana, hii ni taarifa nyingine tena nimekusogezea kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo siku ya leo imeweza kutinga katika hatua ya makundi katika michuano mikubwa ya shirikisho barani Afrika. Mchezo huu mpenzi mtazamaji umechezwa majira ya saa 2 za usiku na kutamatika majira ya saa 4 kasoro, huku bao pekee ambalo limeipelekea klabu ya Yanga kuingia katika hatua ya makundi katika michuano ya shirikisho barani Afrika, goli hili limefungwa na mchezaji Stephane Aziz Ki. Lakini ikumbukwe kuwa kwamba mchezo wa awali ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati huo Yanga akiwa kama mwenyeji, na mchezo huo kutamatika kwa kutokufungana kwa maana ya kutoka 0-0. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mchezo mwingine tena marudiano kwa ajili ya kusaka tiketi ya kufuzu kuingia katika hatua ya makundi katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo klabu ya Yanga imeweza kutinga katika hatua hii na kuweza kusonga mbele. Ikumbukwe kuwa kwamba mpenzi mtazamaji, klabu ya Yanga ilikuwa katika michuano ya klabu bingwa Afrika na baadaye kutolewa na klabu ya Al Hilal ya nchini Sudani na kupelekea Yanga kushuka katika michuano hiyo mikubwa ya klabu bingwa Afrika na kuingia katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo muhimu sana kwa klabu ya Yanga ambao ulikuwa unampa nafasi nyingine tena ya kuweza kufuzu au kusalia katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji, ambayo nimekusogezea kuhusiana na klabu ya wananchi, klabu ya Yanga ambayo ilikuwa nchini Tunisia kusaka tiketi ya kuingia katika hatua ya makundi na hatimaye wameweza kufanikiwa kuingia katika hatua ya makundi. Nikuombe mpenzi mtazamaji, usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia hapo chini kuna button ya kengele, usiache kubonyeza ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini pia nikuombe usiache kusubscribe. Nikutakia usiku mwema na bye bye.